Hello, sasa napenda tuzungumzie hili janga. Iko hivi. Ukisikia mweusi anaonewa kwenye jambo lolote, yani mtu mweusi anaonewa kwenye jambo lolote, ujue kuna kitu kinaendelea, kuna jambo linataka kwenda kutokea. Iko hivi. Sasa hivi dunia ipo kwenye sintofahamu ya nchi gani inakubali ushoga. Sasa ushoga una watu wanatamani, dunia inatamani kuhalalisha ushoga. Nini kipo kinyume cha ushoga? Ni kutaka kupunguza population ya watu duniani. Hiyo ndio kitu ambacho kiko kinyume na neno ushoga, ni kupunguza kiwango cha watu duniani, to reduce the population duniani ya watu, ndio lengo kubwa. Ukiona sasa kelele inapigwa na nini, dunia inapeleka macho yake kwenye ushoga. Angalia, kuniambia kigezo cha mtu kama P Diddy kukamatwa eti ana mafuta, alafu unaonyesha ile uhusiano kati ya mafuta na ufanyaji nini ushoga, ni kitendo cha ajabu. Yaani hebu niambie, P Diddy alimfanyia nani ushoga? Nani alitoka nje amefanyiwa ushoga? Ni nani P Diddy alishika tako kina nani? Sasa angalia, mpaka watumishi wengine hawatumii akili, hawana akili. Yaani mpaka baadhi ya watumishi, naendelea kurudia, hawana akili. Yaani kuna watu wanajiita wachungaji hawana akili. Kwa nini? Unazungumzia swala la P Diddy kwa kusema oh, anatumia mafuta, ameshika wanaume tako. Wewe ulishikwa, alikushika wewe. Sasa angalia, tunaendelea kuzungumzia swala la P Diddy kwa namna ya kijinga. Yaani unazungumzia oh, ameshika wanaume na lazima ushikwe kama unataka kutoka kimaendeleo, lazima uende kwa P Diddy ushikwe. Diamond alienda akashikwa. Iko hivi. Afrika hakuna watu wajinga kama Waafrika. Yaani ni wajinga mpaka watumishi wao ni wajinga. Kwa nini unajua? Hawafikiri jambo mara mbili. Je, P Diddy amezungumza nini kwenye kushika wanaume tako? Diamond amesema nini kwenye kushikwa tako? Je, hao wengine kina Jay-Z wanaozungumziwa kwamba wameshikwa tako wamesema nini? Kwa hiyo tunashabikia kijinga, tunashabikia kifala. Yani we celebrate the man called P Diddy kupelekwa jela, tunasherehekea. Waafrika ni stupid men, Africans are very stupid. Sisi tunatakiwa tukatae hili jambo la kukamatwa mwenzetu P Diddy, inatakiwa tulikatae. Nani ana ushahidi kwamba P Diddy alishika wanaume tako? Nani ana ushahidi? Tafuta. Ni tunashabikia ufala, ndio maana sisi Waafrika tunaendelea kuwa wafala. So ninaposema hili jambo, Waafrika kaa na ufikiri, acha ustupidity, leave that act. Acha hizo traits za ustupidity, acha. This is not the generation of being stupid. Hala.